Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Natumahi mahali popote pale ambapo umeweza kunitazamia uko buheri wa afya. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako. God akubless tu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, ninakusihi tafadhali uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. The biggest support, the biggest help that you can ever show to my YouTube channel is by subscribing, by showing that support kwa kufinya hiyo subscribe na kuwatch videos na kufinya ile like na kuandika pale zile comments mazee. Ukifinya zile likes zikuwe mob, inamaanisha kuwa hii video iko tamu na itakuwa recommended to more people, ama vipi? Kama kawaida, unajua mimi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, mambo na kudinyana, mambo na kupatiana raha. Huu, unaelewa? Kama kawa, kama dawa, unajua. Kitu tamu ni ile ambayo unasugua mtu mpaka unafili hii kitu inaleta shangwe, inaleta raha fulani. Ile yenye unasugua hivi ndani, unasikia ni kana kwamba inavuta ile mboro kuna kule ndani, unasikia ni kama kichwa ya mboro inataka kukwama kule ndani, na kitu inakuwa iko tamu. Alafu unalamba mtoto zile nipples, anasikia raha. Unamunya ile pussy pua, pale kwa ile lips mzuri, ile kinembe, anasikia utamu. Topic ya leo, faida ya kudinya mademu wembamba. Unajua mademu wembamba wako na faida zao, wako na utamu wao, wako na raha zao. So nitakuelezea uzuri na ubaya, we mwenyewe utajua mahali pa kuchagua. Jambo la kwanza, mademu wembamba wako flexible tu sana. They're flexible, unaweza mubeba kwa room mzima ukadinya tu ukizunguka tu, unazunguka tu, amekushikilia hapa na amepitisha miguu zake hapa kwa kiuno chako. Sasa kitu iko tu ndani, una ta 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 ta, yani unazunguka tu na the whole room, na kitu inakuwa iko tamu, inakuwa tu iko tamu tu sana. Na wakati yako hivyo unaweza ukaweka ile mdomo yake pale kwa nipples zako, kitu inakuwa iko tamu. Jambo la pili, wakati umemweka bend over, inafaa umdinye kidesign, sababu ukichapa ile design ambayo unafikiria unakuwa unampatia raha, kumbe unakuwa unampatia kalaha, sababu unajua mwili wake haina ile nyama mob yenye inaweza kukuzuia kudungwa na zile mifupa zake. Utadungwa, kudungwa, utadungwa. Na pia kule ndani, kule ndani ya kuma yake, kumbuka zile bones zake ziko karibu. So una understand, ule si mwanamke wa kupeleka na hiyo rada. Ndio ni watu wanapenda kuchapwa kuni na inategemea unamweka design gani. Design yenye mwanamke mwembamba anaweza enjoy sana na kwa muda mrefu ni kama amelala akiangalia juu, ama umemlalia nyuma yake, amelala kwa tumbo, umemlalia nyuma yake, hiyo anaenjoy sana. Lakini ukimweka bend over, kuna mambo ambayo itamzuia, kuna vitu ambavyo vitamzuia, sababu hata wakati utakuwa unaingiza kule ndani, kuna kitu utasikia kinakugusa. Na wakati unaendelea hivyo utasikia na kucomplain, anasikia uchungu. Ndio maana unapata wanawake wembamba wengi hawapendi doggy style. Jambo lingine, mwanamke mwembamba kupata mimba ni balaa, lakini inategemea how fertile she is. She might be even more fertile than ule mwanamke mnono. Kuna wale wanawake ambao ukimwaga tu hivi ndani ashapata ball.
So inategemea how fertile she is, lakini wengi kupata ball ni challenge. Kwa nini? Kwa sababu kuma yao ni ndefu, iko kule ndani. So kabla hii sperm zako ziswim, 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 zinaweza pata bumps hapa katikati zikatokomea ama zikaisha nguvu. Jambo la tatu, she gets weak easily. Yaani anakuwa na uchovu kwa haraka. Ndio game ako sawa, lakini hana ile fats kwa mwili yenye inaweza mpatia uwezo wa kuendelea. Unacheki, anachoka kwa haraka. Kama mimi niko na mchezo wa kuchapa masafa. Sasa nikipata mwanamke kama yule, atakuwa analalamika mostly unless ni slender, lakini mslimu utapata saa zingine yualalamika kuchoka, maumivu, uchungu, unacheki. Unapata sasa unaboeka, yani unasikia ni kama unataka kumwaga, lakini sasa huyu anakusumbua, anakufanya concentration yako inapotea. Sasa una jam badala ya kudinya huyu demu uweze kumfikisha kileleni ama kuweza kumwaga wewe, sasa anakuzuia, especially sana sana kama amemwaga. Sasa hapo ndio balaa kubwa zaidi, hautaweza kumtomba mpaka umalize, au mtasumbuana sana, mtasumbuana sana. Jambo lingine, wanaume wanono wanawapenda hao wanawake wembamba. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke mwembamba ndiye most of the time ana ride, anadinya mwanaume. Mwanaume mnono ni ngumu upate anadinya dem, sababu pia wao huchoka kwa haraka. Is the vice versa to the huge ladies or fat ladies. Mwanamke mnono anaenjoy game na anaweza enda masafa marefu. Mwanaume mnono anaenjoy game lakini hawezi enda masafa sababu ya kuchoka na ile kitambi na mafuta mingi kwa mwili. Sasa wanawake wembamba wanapenda wanaume wanono, wanaume wanono wanapenda wanawake wembamba. Jambo lingine, most men don't enjoy sex with slim ladies. Wanaume wengi hawaenjoy kudinyana na wanawake wembamba, na hiyo ni fact. Ndio maana unapata wanaume wengi wanaelekeza macho zao kwa matako makubwa makubwa, wanaelekeza macho zao kwa wanawake ambao wameunga, wanawake ambao wako na mwili mkubwa. Mwanamke ambaye ako na figa 8 amechapisha matako, matako inaruka tu moja mbili, moja mbili, anaenjoy vitu kama hizo sababu ya ile joto ambayo anapata pale. Jambo lingine ni wanawake wengine kuma zao, wanawake wembamba, kuma zao ni kubwa kwa sababu ya kujiwachilia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwa sababu ya kuosha kuma yao na maji moto. Hawezi, anajiwachilia tu hivyo hivyo, akiwa pale kwa bed amejiwachilia tu, mwanaume anaingia ni kama hayuko, ni kama hayuko, ni kama imeingia, ni kama haijaingia. Jambo la pili, wanaosha kuma zao na maji moto, ndio maana inakuwa iko loose. Jambo lingine, wengi wao hawajui kukubana kuma, hawajui kuuma kuma. Na utauma aje hiyo kuma kama kuma yako unaosha na maji moto? Yani wakati unaosha na maji moto unaichoma, unaifanya inakuwa weak, inakuwa tepetepe, inakuwa loose na inakuwa kubwa, inakuwa pana. Ndio maana unapata mwanaume anakuambia kuma yako ni kubwa. Kuma yako ni kubwa sababu Wewe unaosha kuma yako na maji moto, ukidinywa hauchukui hatua ya kuosha kuma, haufanyi kitu inaitwa kegeles, hujui kuuma kuma. Wewe kazi yako ni kuwekelea tu pale, unataka mwanaume akudinye, akuridhishe, umwage, na akikosa kukuridhisha unasema mwanaume hajui kudinyana. Ni wewe ndiye hujui kudinyana, ni wewe ndio uko na shida. Angalia shida upande wako kwanza, ndio uanze kulalamika na upande wa mwanaume. Jambo lingine, kuma zao ni ndefu. Kuma zao ni ndefu. Kama ni mwanamke ambaye hajui kubana kuma, kuma yake ni ndefu, kina chake ni kirefu sana. Unaingia hivi ni kana kwamba hujaingia, anakuuliza babe, umeingia? Babe, mbona sisikii kama imeingia? Hebu ngoja ni confirm. Anashika kweli, anasikia iko ndani, anakuuliza, ah babe, kwani hii game tutaenjoy hivi kweli? Oh? Wengi zao kuma zao ziko, yani ziko hawajui, yani ni kina kirefu, kina kirefu sana. Na ndio maana unapata wanakuwa wanawake wembamba wengi sana wako very bitter. Wanawake wembamba wengi wako very bitter. Why? Because hana uwezo wa kuridhisha mwanaume, hana uwezo wa kuuma kuma, hana uwezo ya kuweza kufurahisha mwanaume. Kwa nini? Sasa unacheki mwanaume anaacha ule mwanamke mwembamba, anaendea mwanaume mnono. Kila wakati ukiona mwanaume, mwanamke na mwanaume, yani wanawake wawili, mmoja ni mnene, mwingine ni mwembamba, mwanaume atakatia ule mwanamke mwanamke mnene na awachane na huyu mwanamke mwembamba. Na ndio maana unapata wanawake wengi wembamba wako very jealous and very bitter. Jambo la 10, kuma zao wengi kuma zao ziko dry. Kuma zao ziko dry. Hata maybe ukimdara akuwe wet, ukimuingia dakika chache anakuwa dry. Ni kwa nini? Kuma ni kubwa, jambo la kwanza. Anaosha kuma na maji moto, jambo la pili. Hajui kubana kuma, ndiposa ile joto ibaki pale kwa ile kuma. Jambo la tatu. Jambo la nne ni hawa wanawake miguu zao zinakuwa zimewachana. Pale kwa mapaja, mahali panafaa pakuwe pana joto, panakuwa pamewachana throughout. So huwa inavuta baridi almost throughout. Akitembea inavuta baridi, akikaa inavuta baridi, ameketi inavuta baridi. Sasa kuma haiwezi pata nafasi ya kupata ile joto ama kufunika ile joto, ile baridi siingie ndani. Jambo la 11, kuma zao wengi wao kuma ni baridi. Kwa nini? Kwa sababu ya namba 11. Namba 12, kuma zao ni baridi. Kwa nini? Kwa sababu ya namba 11. Namba 13, wanaanzanga kupiga nduru hata kama hujaingia. Ashaanza kupiga nduru. Huyo ni mwanamke ambaye anakucheza, anakudanganya, anakuenjoy. They're just there. Labda hata ashaona kuni yako akajua, ah, huyu hataniridhisha. Sasa ni kwanza kukupigia tu nduru, ndiposa ufeel tu ni kama ati anaenjoy but she's feeling nothing. Jambo la 14, you need to be very careful.
when applying some styles. Kwa mfano, number one. Number one nilisema ukimweka doggy style, is either number one ama number two, ukimweka doggy style kuna wakati utafeel ni kama kuna kitu inakudunga kule ndani. Hata kuna wakati anaweza kuwa amelala akiangalia juu, unaanza kufeel ni kana kwamba kuna kitu inakudunga hapa katikati yake. Na hizo ndio faida 14 za kudinya mwanamke mwembamba. See you in my next video. Sijakejeli mtu yoyote, ila ni mwanaume mwenyewe atadecide anataka kuchapa kuni nani. Ila hizo ndio facts. See you in my next video. I love you guys. Mwah.